Kipindi hewani ni GumzoLaSoka. Mchambuzi wako ni mimi Mo Sport Fire, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Usiku wa leo bwana, taarifa iliyotufikia ni kwamba Simba wanatangaza mchezaji. Simba wanatangaza mchezaji baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu. Leo hii katika mida ya saa 5 kutakuwa kuna mchezaji mpya ambaye anatambulishwa na klabu ya Simba. Hivyo tutarajie makubwa sana. Mimi simfahamu, pia wewe humfahamu, lakini kumekuwa kukihusishwa na wachezaji mbalimbali. Tukiangalia kwamba Simba wamekuwa wakihusisha wachezaji mbalimbali kama vile Bobosi Nyamuhangas, lakini pia vile ukimwangalia kuna Luis Jose Miqsoune amekuwa katika rada za Simba. Luis Jose Miqsoune ni mchezaji ambaye amecheza kwa klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa sana. Tunaweza kumwangalia amefanya hivyo kuipeleka Simba katika kombe la CAF Champions League, kuingia katika hatua ya robo finali, akiwemo na yeye ni mchezaji chini ya kocha Patrick Aussems. Lakini pia vile vile ukiangalia Luis Jose Miqsoune ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa na kununuliwa na klabu ya Al Ahly ya nchini Misri. Lakini pia vile vile baada ya kutolewa katika Simba, ukiangalia Simba wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kuwaleta wachezaji mbalimbali na wamekuwa wakifiti wakifanya hivyo. Ukimwangalia kama Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ametoka katika nchi ya Zambia. Alipokuja hakuwa akitajwa sana, lakini sasa baada ya kufika katika klabu ya Simba Sports Club na kuonyesha alichonacho na watu wamekiona, na sasa Clatous Chota Chama ni mchezaji mkubwa sana. Pia vile vile kuna mchezaji kama huyu mchezaji Pape Ousmane Sakho, pia vile vile ni mchezaji ambaye ametoka katika nchi ya Senegal, Senegal ambayo inafahamika kwa kutoa vipaji vikubwa sana, lakini alipokuja kila mtu alitamani kumuona Pape Ousmane Sakho ni mchezaji wa aina gani, lakini amejiunga na mabingwa hawa mara nne mfululizo wa kombe la NBC na kufanya hivyo hivyo. Sakho baada ya kuja katika klabu ya Simba amecheza mpira vizuri na kila mtu ameona uwezo wake. Amekuwa na uwezo wa kudribble, kuchambua mabeki wawili watatu, vile vile kufunga. Lakini pia vile vile ikumbukwe ni mchezaji ambaye ameletwa na Simba na kufanya makubwa zaidi kwa kuweza kufunga goli katika CAF Champions League, kwa kupiga goli la acrobatic na goli lake kuchukua goli bora katika mashindano ya CAF Champions League. Kwa kweli ni mwendelezo mzuri, ni mwendelezo mzuri sana kwa klabu ya Simba kuleta wachezaji mbalimbali na kuweza kuwa tishio zaidi. Hivyo tutarajie hata mchezaji ambaye atatangazwa usiku wa leo awe ni mchezaji ambaye ana jina kubwa, lakini pia vile vile mchezaji ambaye wameangalia mapungufu ambayo yapo katika kikosi cha Simba. Bila shaka mwalimu ameliona hilo. Ukiangalia mwalimu ni mpya katika kikosi cha Simba. Pia vile vile kumekuwa na usajili mbalimbali umekuwa ukifanyika katika klabu ya Simba, umeonekana kuwa haukuweza kufanya vizuri. Naamini huu utakuwa ni chaguo sahihi zaidi kwa uongozi, lakini pia vile vile kwa timu kwa ujumla kuweza kufanya hivyo. Na ndio maana leo hii tumeamua tutege masikio yetu na macho yetu tutizame ni nani huyu anaenda kutikisa ulimwengu. Hivyo basi mimi nikushauri tu kwamba uwe makini, uendelee kuwa nasi, tutaendelea kukujuza zaidi kwamba ni mchezaji gani huyu ambaye anaenda kusajiliwa na Simba. Lakini pia Simba vile vile ikumbukwe ni timu ambayo imeuza wachezaji wengi sana, tukizungumzia ndani ya Afrika, ndani hapa hapa ya Tanzania, lakini pia katika Afrika, lakini pia vile vile wachezaji wao wanaweza kwenda mbali zaidi. Ukiangalia kama mchezaji kama huyu Mzambia ambaye alikuja akacheza ni Larry Bwalya ambaye alikuja katika klabu ya Simba kucheza kwa mafanikio makubwa sana na kuweza kuuzwa katika klabu ya Amazulu ya nchini Afrika Kusini. Hivyo pia kumekuwa kuna mwendelezo wa wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakiuzwa wakitoka katika klabu ya Simba kwenda katika timu zetu za ndani, wamekuwa wakifanya vizuri. Tumeona wachezaji mbalimbali wamekuwa wakitoka, wakina Miraji Athman Sheva ametokea katika klabu ya Simba, lakini pia vile vile tukiona wachezaji mbalimbali wamekuwa wakitoka katika klabu ya Simba na kwenda katika timu nyingine. Hivyo Simba hawajawahi kukosea katika usajili. Tusubiri tuone usiku huu wa leo ni jambo gani ambalo wamewaletea mashabiki wa mpira, wapenzi wa kandanda, wapenzi wa kabumbu. Wawe macho, wawe tayari kupokea hichi ambacho viongozi wa Simba wamekaa kwa pamoja wakaona kwamba mchezaji huyu anafaa. Kumekuwa na tetesi nyingi zikihusishwa kwamba kuna wachezaji mbalimbali Simba wamekuwa wakiwataka. Ukiangalia mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Vipers, watu wengi wanampa opportunity kwamba anaweza akawa ni yeye kwa usiku wa leo. Namzungumzia Lobi Cesar Manzoki ambaye anakipiga katika klabu ya China kule, akitokea katika klabu yake ya Vipers ya pale nchini Uganda, klabu ambayo kocha aliyopo sasa hivi Simba, namzungumzia Oliveira.
Ambaye Robertinho huyu, Robertinho Oliveira ambaye anafundisha sasa katika klabu ya Simba, pia ametokea katika timu hiyo ambayo alikuwepo mshambuliaji huyo. Kwa hiyo anamjua vizuri, inaweza ikawa ni connection nzuri zaidi kutokana na kwamba akimwona kocha wake ambaye amemfundisha yupo katika timu ambayo inamhitaji kwa sasa, inaweza ikawa ni ushawishi wakati mwingine. Lakini pia vile vile huyu Bobos pia kocha ambaye yupo sasa kwa Simba ni kocha ambaye tayari ameshaweza kumfundisha na anamjua vizuri. Kwa hiyo anaweza akawa ni ushawishi mzuri kwa upande mwingine tukiangalia, kwa sababu wanajuana vizuri hao. Lakini pia vile vile tunaweza tukaangalia kwamba Simba kumekuwa kuna changamoto sana ya striker. Tukiangalia tunamzungumzia John Raphael Bocco ambaye anacheza katika nafasi ile, amekuwa ni striker mzuri, amefunga mabao mengi sana, lakini ukiangalia kwa sasa ni mchezaji ambaye umri umeenda kwa kweli, anahitajika mtu ambaye afanye replacement. Tulimuona alikuja Moses Phiri akawa anacheza pale katika eneo lile la ushambuliaji, lakini hivi game za hivi nyuma kidogo akawa amepata majeraha, kwa hiyo akawa kidogo ana injury. Kwa hiyo tukiangalia kweli nguvu inahitajika. Walikuja mastrika wengi sana katika klabu ya Simba. Tukiangalia alipita Chris Kope Mutshimba Mugalu, lakini pia vile vile alicheza MK14 Meddie Kagere, lakini pia tukamuona Dejan Djordjevic, mzungu huyu walipenda kumuita hivyo mashabiki wakati anaingia walikuwa wanapenda kusema lete mzungu. Dejan alikuja akacheza kwa mafanikio, akaonyesha kiwango chake, lakini pia inaonekana kama hawakuridhishwa na kiwango chake au pengine mpira haukumkubali kutokana na mazingira, akaondoka. Hivyo wamekuwa wakisafa sana katika eneo la striker. Kwa hivyo nahisi kwamba ni eneo sahihi ambalo mwalimu anaweza akaliona, na kambi yuko nayo kule katika nchi ya Dubai, ameweza kuona kwamba ina upungufu gani na kuweza kuchagua eneo sahihi zaidi. Lakini pia viongozi wao wanaona, kwa sababu timu walikuwa nayo muda mrefu. Pia hapa namzungumzia coach ambaye alikuwa yupo na timu, Juma Ramadhani Mgunda. Ni kocha ambaye amekaa na Simba kwa kipindi kirefu, ana experience na michezo hii ya CAF Champions League, lakini pia ligi amecheza. Kwa hiyo anajua kwamba timu inasafa na problem gani ambayo inasumbua zaidi katika timu kwa ujumla. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo Simba wanaenda kulifanya. Kwa hiyo watu watarajie mazuri, wasitarajie kuona kwamba labda ni mchezaji ambaye ni wa kawaida, ni mchezaji ambaye atakuwa si wa kawaida kwa kweli. Hivyo wawe tayari washabiki, mashabiki wote wa soka wawe tayari, lakini pia wana Simba wote kwa ujumla wawe tayari kuweza kumjua ni nani huyu ambaye anaenda kutambulishwa usiku huu wa leo. Bwana, mimi ni mchambuzi wako Mo Sport Fire, kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Ulikuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Pia niko na mwenzangu Elias George, kutokana na dharura za hapa na pale hakuweza kuhudhuria katika kipindi, lakini tuko pamoja. Mwite Winga Teleza. Kwa habari zaidi usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Juu Media, vile vile kupata notification mbalimbali. Alamsiki.